Hilo nishukuru sana uongozi wa chama cha mpira wa basketball kwa mkoa wetu wa Tanga kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Tunajua huu ni mwaka ambao mmeleta mabadiliko makubwa na hamasa kubwa kwetu. Tuendelee kuwaomba kama mlivyoanza muweze kumaliza hivi hivi. Lakini tatu, ni washukuru na kuwapongeza sana wafadhili wetu wakiongozwa na Sisalana, NMB, TPA na Charo kwa kazi kubwa na udhamini wao ambao wameufanya, na mpaka siku ya leo tunafika hapa tukiwa tumekwenda kushuhudia mchezo mzuri na wa kipekee. Tunawashukuru sana wadhamini. Hili mlilolifanya msiishie mwaka huu. Tunajua undugu ambao tumeujenga mwaka huu, tunaamini tutaendelea kuujenga na mwakani na miaka mingine. Tunawaomba tutakapokuja kupiga hodi kwenu, basi msitufungie milango, mfungue milango na mwisho wa siku mtengeneze hamasa kubwa kwa vijana ambao ndio tunaenda kuibua vipaji hivi. Lakini pamoja na hilo, kwa vijana wenzangu niendelee kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi nzuri kubwa na mchezo mzuri ambao tumeushuhudia leo. Tumeona vipaji hapa kubwa kutoka kwangu. Msije mkachezea vipaji mlivyo navyo. Kuna wakati mwingine tuna wachezaji wazuri, tunafika mahala tunaanza kulewa tu ule sifa ambazo tunasifiwa. Tukifanya hivyo tutapoteza vipaji vyetu na mwisho wa siku tutawapoteza mpaka nyie. Taifa letu linawategemea sana, serikali yetu inawategemea sana. Tunaamini kufanikiwa kwako ndiko kufanikiwa kwa familia ya kwako, lakini na kujenga uchumi wa nchi yetu. Serikali ya awamu ya sita imekuwa inatoa kipaumbele kikubwa sana kwa wanamichezo, na hii kwetu ni sehemu ya fursa. Niwaombe vijana wenzangu, fursa ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia ya kutupa hivi vipawa vya kucheza, basi tuvitendee haki. Mwisho kabisa niendelee kuwashukuru sana wale ambao wameshinda, ndugu zangu wa Bandari, kwa kweli mmeupiga mwingi. Lakini hata Tanga United na nyie naamini mmeupiga mwingi tu. Mlichozidiwa ni ujuzi tu, lakini uwezo wa kucheza naamini mna uwezo mkubwa sana. Mwaka huu mmefungwa, na unaweza ukafungwa leo alafu kesho kapindua meza. Kwa hiyo jikazeni, angalieni wapi palikuwa pana mapungufu. Naamini kwenye michezo ijayo nyie ndiyo mtakuwa washindi ambao tunawasubiria. Mwisho ni washukuru na kuwapongeza sana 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 chama cha mpira wa basketball. Kwa kweli tumeona jitihada zenu kubwa, na mimi kwangu niendelee kuahidi ushirikiano. Lolote lile ambalo mnaliona ofisi yangu inawezekana ikawa ni msaada kwenu, wala msisite kufika. Nitakuwa bega kwa bega na nyie kuhakikisha tunasukuma kile ambacho tunaweza kusukuma. Basi baada ya kusema nawashukuru sana, niwatakie kila la heri na
Kampuni ya Sisalana, sisi tunafurahi kujumuika pamoja na ninyi na tunashukuru kwa kupewa nafasi ya kuwa sehemu ya shughuli hii. Sisi kama wadhamini wa mpira wa kikapu kwa mkoa wa Tanga tuliweza kutoa udhamini wetu kwa kiasi fulani, na tunatambua umuhimu wa michezo na tunathamini kwa sababu inaweza kujenga afya na wafanyakazi pia inakutanisha, tunatengeneza teamwork kupitia kwenye michezo. Tunathamini hilo.
Sisi tuko hapa leo kama wadhamini mwenza, tumeweza kuwadhamini medals kwa ajili ya mshindi na mshindi wa pili wa fainali hii ya mchezo wa kikapu kati ya timu ya Bandari na timu ya Tanga United. Ya sisi toka tunafungua tulikuwepo, na of course Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ni shahidi, NMB hatupoi tena katika michezo ambayo tunawapendelea sana ni basketball. Mwaka jana tuliweza kuendesha ligi yetu ya NMB Madaraka Cup ambayo ilishirikisha wachezaji wa basketball mkoa mzima, na tunaendelea kwa support hapa, sio mwisho.
Kwa hiyo tulikuwa tunataka tu mjue NMB tupo karibu na sisi. Slogan yetu inasema NMB karibu yako.
Tunafahamu pamoja na kufanya kazi sisi wafanyakazi wa bandari, michezo iko ndani ya damu, na ndani ya bandari wenyewe tuna mashindano yetu ambao huwa tunashindana na tuna makombe makubwa makubwa kabisa na zawadi kubwa ambazo tunazifanya. Kwa hiyo hata ushindi wa leo haukuwa wa surprise, ila niwakaribishe wadau wote watumizi wanaotumia bandari kwa ajili ya kusafirisha mizigo na kupokea katika kanda yetu hii ya kaskazini, kwa sababu tunafahamu Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan amefanya maboresho makubwa sana ya kutanua bandari yetu ya Tanga, lakini pia na upakiaji na upakuaji wa mizigo ni tofauti na ilivyokuwa awali, ambapo tulikuwa tuna kina kifupi sana katika bandari yetu. Tulikuwa tunafanya double handling, ilikuwa inaongeza gharama sana kwa wateja wetu, lakini kwa sasa meli zote zinafunga mpaka kwenye gati. Uwanja wenzetu wa Sisalana walifanya walichofanya, lakini tukasema lazima michezo yetu katika ligi kuu ya mpira wa kikapu katika mkoa wetu wa Tanga ifanyike hata usiku wa manane tukiwa tayari. Kwa hiyo tuliwezesha taa ambazo zimewekwa kwa udhamini wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ndio hasa zinazotuwezesha sisi leo hii kucheza usiku kama hivi.
Hakika haikuwa ni kitu kirahisi, walituamini na kweli naamini hata wao wameridhika na kitu kilichofanyika. Kikubwa ni kuwashukuru wote, media zote zilizojitokeza kutusapoti. Tunapokuja wakati mwingine msituache, mtushike mkono, tuwe pamoja na nyinyi na muwe pamoja na sisi. Sisi tutakuwa tunakuja maofisini kwenu, mtupokee. Wadhamini wote tunawashukuru. Tukija sasa tutashatengeneza uhusiano, kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwetu na haitakuwa tunajitambulisha tena kwao. Kwa mwakani itakuwa ni mara mbili au mara tatu ya hiki. Sisi ni vijana tulioingia madarakani na tunapenda hiki kitu. Kwa hiyo ni ahidi watu wakazi wa Tanga na Tanzania kwa uzima, kitu kizuri kitakuja msimu ujao. Itakuwa ni zaidi ya hivi, zawadi zitakuwa ni nyingi, zitakuwa ni kubwa. Kiukweli nimeemewa, sina mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuru wote. Asanteni.
Cha kufanyika ili mchezo huu kwenda mbele zaidi ni uwekezaji wa wadhamini kujitokeza kwa wingi. Kama unavyoona leo mchezaji anakufuata anakuambia kwenye maisha yangu ya basketball sijawahi kupata medo au kushinda zawadi kama hii. Na mwingine anakufuata anakuambia laiti ningejua zawadi ndio hivi basi ningefanya mazoezi kwa bidii, mwakani ile zawadi itakisha inakuwa ya kwangu. Kwa hiyo ni hamasa kubwa kwa wachezaji kuelekea ligi mpya ya mwakani. Lakini sisi kama hata sisi chama, huwezi amini mambo yote haya, hizi timu zimetoa shilingi 75,000 tu. Kwa hiyo tulifanya hivi makusudi ili tuzivute kwanza. Mwakani tukaa kiingilio kile cha kawaida cha 150,000 ambacho ni zoefu kwa mikoa yote, isipokuwa sisi pekee yetu tumeona tofauti. Watu watakubali kwa sababu wameona kilichofanyika. Zawadi hizi ni zaidi ya shilingi 75,000. Na hiyo ndio maana halisi ya uwekezaji na kupata wadau. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana nyewe waandishi wa habari, mmerusha sana habari zetu, watu wameona. Hapa mwishoni wamekuja wadhamini wengi kama yule Mark Toshak, yule amekuja mwishoni kabisa kutudhamini. Lakini yote ni kwa sababu nyinyi waandishi wa habari. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana, lakini uwekezaji wa watu mbalimbali kuja kwenye mchezo huu ndio tunafanya mchezo huu kwenye kiwango chake. Wewe ni shahidi, uwanja huu kabla hujakarabatiwa na sisi sana, ni wachezaji wenyewe ndio walianza kujitoa kuchanga. Nakumbuka walichangishana wenyewe kwa wenyewe. Baada ya kurudi kwenye ubora wa kucheza Sisalana kaja kamalizia. Kwa ni lazima kwanza ufanye watu waone, afu wengine watakuja. Kwa mimi kupitia njia hii najua mwakani hata ligi tutamkabidhi mtu. Moja ya kampuni itakuja, sababu asili ligi tunaidhamini sisi wote. Hata sisi tutapumua, viongozi wa chama kwa ujumla na wachezaji tutafaidi.
Kwenye mchezo huu ni mazoezi tu, mazoezi sana, watu wafanye mazoezi, lakini pia kitu kingine ni fursa kwa makampuni tupate wadhamini ambao wanaweza wakatengeneza viwanja vingi sasa hivi. Kama tunavyojua sasa hivi michezo ni ajira. Kwa hiyo tunatamani makampuni mengi yawekeze kwenye vipaji. Sasa hivi michezo imeshakuwa ajira, watu wamesoma, wana vyeti, lakini michezo inatoa fursa. Kwa hiyo tunatoa wito kwa makampuni, wawekezaji wajenge viwanja, tuweze kukuza vipaji vipya. Na sasa hivi tunashukuru serikali yetu inatoa kipaumbele kwenye michezo. Timu za taifa tunaona zinaenda kushiriki mashindano mbalimbali. Kwa hiyo tunahitaji kukuza vipaji vipya kabisa kutokea chini ili tuweze kukuza mchezo nao uonekane hata duniani kama ambavyo mpira wa miguu ilivyo.